Shule ya msingi ya Kihumbuini iliyogonga vichwa vya habari Jumatano kufuatia kisa cha wanafunzi kurushiwa vitoa machozi katika patashika ya maandamano ya upinzani eneo la Kangemi, leo imepokea wageni kutoka serikalini na upinzani.
Na wale wengine na walimu.
Wa kwanza kuzuru shuleni ni viongozi wa ODM walioongozwa na Katibu Mkuu Edwin Sifuna.
Kila siku wazazi wetu wanaenda kuosha manguo, wengine wanaenda kuuza mboga ili wapate pesa walipia watoto karo ya shule. Alafu wewe polisi unatoka penye upo unakuja unapiga hawa watoto tear gas.
Muachane na watoto wetu wasome. Ile kazi yote tunafanya, ile kilio kelele yote tunapiga ni kuhakikisha kwamba gharama ya maisha irudi chini.
Viongozi hao ambao wamelaani vikali tukio la Jumatano wamesema serikali haitaweza kujiondoa lawamani kuhusiana na kitendo kilichowadhuru zaidi ya wanafunzi 50.
Huyu mtu ambaye amepiga nyinyi tear gas juzi hajaanza kupiga watoto tear gas juzi. Mnakumbuka wakati alipiga watoto wa Lang'ata tear gas pia, si ndio?
Muda mfupi baada ya wanasiasa hao kuondoka, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu na kikosi chake waliwasili. Machogu alilaani kilichotokea Jumatano.
We have confirmed from the security team that the canister, the tear gas canister that was dropped, did not actually drop in the school compound. It dropped outside the school compound, but some mischievous guy took it up and threw the canister in the school compound. So we are really sorry for what happened.
Ni tukio ambalo limemfanya kutoa hakikisho kwa wanafunzi kote nchini kwamba masomo hayatahitilafiwa na maandamano yanayopangwa juma lijalo.
Children should be able to come to school as usual because the government is going to ensure that enough measures are put in place such that there should be no such disruption, there should be no such interference.
Machogu aliandamana na mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi ameahidi kuboresha mazingira ya shule ya Kihumbuini. Iwapo maandamano yanayopangwa na muungano wa Azimio yatafanyika juma lijalo ilivyoratibiwa, basi itasalia kuona jinsi serikali inavyopanga kuwapa usalama wanafunzi walio kwenye shule zilizo kwenye barabara kama hii ya Kihumbuini. Philip Murutu, runinga K24, Kangemi, kaunti ya Nairobi.